Ndugu zangu wadau wa elimu, mimi kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wote waliokuja na hili wazo la kwamba tuwe na wiki la elimu katika halmashauri yetu ya mji wa Makambako. Mtu mwingine anaweza akaona kwamba ni kitu kidogo, lakini tukiangalia kwa mapana na shughuli tunazotarajia kuzifanya kwa wiki nzima hii, tukijituma kila mmoja kwenye eneo lake katika kufanikisha hii wiki ya elimu, mwisho tutaona matokeo yake, na matokeo yake itakuwa ni ule ujumbe ambao utakuwa umefikishwa kwenye maeneo mbalimbali. Ndugu afisa elimu na wadau wote wa elimu tulioko katika ukumbi huu, kuna maeneo ambayo mimi nimeona kwamba ni ya, nafikiri yatakuwa ya msingi. Tunatarajia kufanya ziara za mafunzo, tunakwenda kujifunza wale watakaoweza kutembelea hizo shule, tunakwenda kujifunza eneo ambalo limefanya vizuri. Tunatarajia kwenda kujifunza kwenye shule ambayo kwa ujumla wamefanya vizuri katika matokeo kwa mwaka uliopita. Lakini eneo jingine tutajifunza vile vile kwa wale ambao hawakufanya vizuri. Kwa nini tunafanya hivi? Niwakumbushe ndugu zangu, tunapotarajia kufanya shughuli hizi hususani za kufanya kutembelea maeneo haya ya aina mbili, kwa waliofanya vizuri na ambao hawakufanya vizuri, lengo letu ni kuona hususani kwa wale waliofanya vizuri ni mbinu zipi zimetumika kuona na wakafanikiwa wenzetu kufikia pale walipofikia. Lakini tunakwenda kujifunza wale ambao hawakufanya vizuri, tujaribu kuona ni changamoto zipi ambazo zimewasababisha wenzetu kuwepo pale. Hii itatusaidia kwa ajili ya kuchukua hatua kudhibiti yale ambayo yamewapelekea wenzetu kutokufanya vizuri. Maeneo haya mawili kwangu nayaona kwamba ni maeneo muhimu sana kwa ajili ya kufanya hicho tunachotarajia kukifanya. Tuna madarasa manne sasa hivi ya mitihani. Tuna kidato cha 4, tuna darasa la 7, tuna kidato cha pili na darasa la 4. Mkumbuke kwamba tuna madarasa manne ambayo ifikapo Januari 2019 au Februari tutakuwa tumeshapata tumefanya nini katika huu mwaka 2018. Ni maeneo muhimu sana. Ninafahamu kwamba wote tulio hapa wengi ni viongozi. Tunasimamia shule, tunasimamia madarasa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale tutakaokwenda kufanya au kutembelea maeneo haya, niwaombe tunapokwenda kule isiwe kama tu ni ziara ya kujifurahisha. Tuende kwenye ziara hiyo tukiwa na malengo, na mwisho wa siku tunahitaji tuyatimize hayo malengo yetu. Nikipitia taarifa ya mwalimu ambaye ameisoma muda mfupi uliopita, ametupa takwimu hapa, Nafikiri kwa mwaka 2016 17 darasa la 4 tulikuwa na asilimia almost kama 98. Darasa la 7 tulikuwa na 97 asilimia. Lakini darasa la 4 tulikuwa na asilimia 77.5. Na kidato cha pili tulikuwa na asilimia 97. Mimi nafikiri hapa napungukiwa takwimu. Niombe safari ijayo tujipime kidato cha 4 tulifanya nini na hata kidato cha 6. Nilitarajia kwamba kwa kuwa matokeo yametoka juzi, nilitarajia kwamba shule hii ina nafasi gani kwenye hii mitihani iliyotangazwa hivi juzi ya matokeo ya kidato cha 6. Inawezekana tukasema tuna interest kubwa sana kuona shule hii ya kidato cha 6 matokeo yake yanatuweka wapi sisi kama halmashauri ya mji Makambako. Ukiangalia takwimu kwenye haya maeneo karibu matatu, ambapo kwa kidato cha pili, darasa la 4 na kwa darasa la 7 na kidato cha pili, kwa ujumla inawezekana tulifanya vizuri, lakini mkumbuke tuko kwenye ushindani. Mwaka jana kitaifa nafikiri hatukufanya vizuri sana kwenye upande wa darasa la 7. Tuliporomoka pale tulipokuwa. Fikiri tukarudi kwenye nafasi ya 18 kitaifa. Na ukiangalia kimkoa inawezekana tunaongoza. Mimi mara nyingi ukiona kwamba unafanya vizuri unatakiwa kujitathmini. Mimi nilikuwa na mtoto wangu amekwenda, alikuwa anasoma shule X. Sasa kwa sababu ya haya uhamisho nikahamia eneo jingine na yeye akahama shule. Amehamia eneo lile akaenda akawa wa kwanza, lakini alikuja akanikatalia kwamba kwa ujumla hata hii nafasi niliyopata hii hapana, inawezekana wenzangu pale hawakuwa na nguvu kubwa. Ningekuwa ile shule niliyo kuna St. Dominic, alikuwa St. Dominic pale nani pale Iringa, nikawa nimemhamishia shule moja Arusha, akatamani kwamba ningekuwa St. Dominic inawezekana hata kama ningechukua, inawezekana hata wa kwanza nisingefikia. Niliona kama huyu mtoto amejitambua, amejaribu kupima, amefika pale akapima kwamba hawa kwa jinsi nilivyokwenda ukilinganisha na ushindani niliokuwa nao kule, inawezekana sijafanya vizuri. Sasa sisi tumekuwa wa kwanza kimkoa, nafikiri tumeongoza darasa la 7 karibu miaka mitatu. Je, hii nafasi yetu ya kuwa wa kwanza kimkoa inatuportray namna gani kwenye ngazi ya taifa? Hilo ndio swali la kujiuliza. Tujaribu kujitathmini sisi wenyewe. Sawa, sisi tunaongoza kimkoa, lakini inawezekana ikawa kama huyu mtoto alivyonieleza kwamba ningekuwa huku inawezekana nisingeweza kupata nafasi hii. Tujaribu kujipima kitaifa. Hiyo ndio nafasi nafikiri itakayoweza kutusaidia zaidi, kwa kuwa kimkoa tumeweza kuweza kuongoza na niwapongeze kwa hilo na tuzidi kuhakikisha.